Kuna mtu nimesha andaa. Huyo ameharibu na kiburi chake. Hakuna mtu nimeshaandaa, hakuna mtu ninaenda kuinua. Akaambiwa, chukua pembe, leta utie mafuta mtu huyu. Mtu ako kwa nyumba ya Yese, huyu mtu hata hatambulikani, hata watu hawamjui. Biblia inasema akamwambia nyamaza. Hata mimi nimekuja nikuambie nyamaza. Ulipoteza kazi jana, nyamaza. Ulipoteza biashara, nyamaza. Ulipoteza ndoa, nyamaza. Wacha kulilia vitu ambavyo Mungu hataki uvifanye. Wacha kulilia watu ambao Mungu amesha kutenga nao. Biblia inasema Samueli akaambia chukua pembe na uweke mafuta, naye akachukua pembe akaanza safari. Kuna mmoja anachunga, nimekuja niongee na watu ambao kwenye hiyo familia hata wamekudharau, kwenye hiyo familia wanaona ufai. Huyo mtu ndio nimetumwa, huyo mtu ambaye amedharauliwa, huyo mtu ambaye ametengwa, huyo mtu ambaye hana pesa, huyo mtu ambaye hajasoma, huyo mtu ambaye ana kazi nzuri, huyo mtu ambaye ana biashara nzuri. Biblia inasema wakasema, huyo tunasubiria, hatutaketi mpaka afike. Leo hii malaika wamesimama, anatiwa mafuta wahubiri Injili. Hakuna watu wanatiwa mafuta wafanye biashara, hakuna watu wanatiwa mafuta. Nisikilize, haijalishi umeishi maisha gani. Daudi alikuwa anaishi maporini, lakini Bwana alipomtaka Daudi, Daudi alikuja na akatiwa mafuta. Haijalishi hujasoma, lakini Bwana atakutia mafuta. Haijalishi una mali, lakini Bwana atakutia mafuta. Haijalishi una ndoa, Bwana akikutia mafuta hakuna atakayezuia.